Mtazamaji wetu NYTV, mbele yako ni mwalimu ambaye amefanyika msaada kwa huyu binti ambaye alitaka kuozeshwa kinguvu na akakimbilia kwa mwalimu na mwalimu akaamua kukaa naye. Tunaye hapa mbele, atakwenda kukueleza machache. Karibu mwalimu.
Ni kweli mimi ni mwalimu wa shule msingi Kitapilimwa, ni shule ambayo alikuwa anasoma kijana ambaye ametoa malalamiko hapa wa Kimasai. Ni kweli alikuwa anasoma pale, alihamia akiwa darasa la sita, amesoma akafika darasa la saba na alifanya vizuri. Sasa baada ya kumaliza tu kufanya mtihani wa darasa la saba ule wa mwisho, wiki ya kwanza, wiki ya pili alikuja kwangu, siku ilikuwa ya Ijumaa, alinifuata ofisini akiwa analia. Nikamweka chini na tukazungumza. Alisema yeye analazimishwa kuolewa hali ya kuwa anataka kusoma. Basi kwa kuwa ilikuwa ni muda wa saa 6 hivi, ikanilazimu nichukue majukumu ya kukaa naye huyo mtoto nyumbani, alafu nikawasiliana na wazazi wake ili wajue mtoto wao yuko wapi. Nikampigia mama yake mzazi, alikuja kwenye mida ya saa 10 hivi. Baada ya kuzungumza na mama yake mzazi, kwa usalama wa mtoto niliongea naye kwamba huyu mtoto hawezi kutoka kwa kuwa bado mimi ni mwanafunzi wangu mpaka matokeo yatapotoka. Kwa hiyo huyu mtoto atabaki hapa mpaka pale hali itavyokuwa shwari. Basi tukakaa naye pale, mama mtu akanaleta huduma za hapa na pale.
Kwa hiyo ukakaa naye nyumbani.
Ndiyo, nikakaa naye nyumbani pale takriban kama wiki kama 3 hivi, nilikuwa nakaa naye nyumbani pale, na mama yake alikuwa anakuja kumtembelea. Baada ya siku moja kama amekuja akasema, mimi bwana, kinachonifanya kwamba nishindwe kuwa na sauti kubwa sana ni kwamba mimi ni maskini, kwa hiyo nashindwa kuweka sauti kubwa sana kwa huyu mtoto. Hii tetesi ya kusema anataka kuolewa mimi nilisikia muda mrefu kabla hajamaliza shule, yaani kabla akiwa shuleni, kwamba atakapomaliza lazima aolewe. Na kwa kuwa mimi nilikuwa sijui ni nani anataka afanyishe huo mchezo, basi nikakaa kimya. Umeona? Nikasema ungekuja ibidi utoe taarifa mapema tuende tunakusaidiaje. Akasema sasa nashindwa kutoa taarifa kwa sababu miongoni mwa wanaofanya mtoto wao shule ya msingi huduma ndogo ndogo na ndio wao wana wenyewe wamo kuna hilo tukio la kufanya nini, la kumlazimisha mtoto afanye nini, aolewe. Basi baada ya kuona hivi nikamuita sasa mjomba mtu ambaye ilikuwa inasemekana kwamba ndio alikuwa ni mhusika mkuu sana wa hilo tukio lifanyike. Nikathubutu kumuita akiwa na mama pale pamoja na mtoto. Tulijaribu kuongea na yule mjomba mtu, akasema yeye hahusiki, ila anasingiziwa huyu mtoto anafanya nini, anapewa maneno. Lakini sasa nilipokuja kugundua kwamba mjomba mtu naye anahusika ni baada ya mjomba mtu kuondoka pale kwangu kwenda kwake, akawa anajaribu kuwatuma watu wa Kimasai wawalagai wale watoto wafanye nini, watoke pale kwangu kwa vigezo vya kuwasaidia wale mama mizigo midogo midogo ambao wanakuja kununua pale mjini. Lakini hata hivyo nilizuia hilo swala. Na baadaye alikuja kunishtua zaidi baada ya kusema kwamba kama anahitaji mtoto kupata huduma ya kwenda kusoma au asomeshwe na yeye, basi aende kukaa kwake. Baada ya kusikia kauli hiyo nikasema kama huyu mjomba wako ana shida ya kukusomesha, angelikuja wewe hapo huwezi kutoka. Yaani kama anataka aende kwake, basi mimi inanipa jibu sahihi kwamba kuna tukio linataka lifanyike ambalo anaona mimi ninalizuia. Nikasema kama tukio hilo anasema wewe anataka kusomeshe mpaka uende kwake, hilo halitowezekana. Uzuri akatokea askari kata kipindi cha mtihani wa taifa anaofanya mtihani, nikamshirikisha. Baada ya kumshirikisha naye akakaa na kijana akamwambia, akaorodhesha nani majina ya Wakimasai wote ili atengeneze kikao waone wanaliwekeje hili swala. Na yeye askari kata alishauri kwamba kwa kuwa mtoto yuko kwenye mazingira haya, basi mwalimu aendelee kukaa naye hadi hapo hali itapokuwa shwari. Nafikiri ndio uliosababisha mpaka leo huyu kijana unayemuona hapo hajafikia hiyo hatua ya kutaka kuolewa. Vinginevyo tusingeingilia kati au nisingelisimamia kwa kipindi kile ambapo lilikuwa liko limejitokeza. Sasa hivi tungekuwa tunazungumza vitu vingine kwa huyu kijana. Kwa hiyo kupitia hivyo mpaka leo tunazungumza, kijana mjomba mtu anaogopa kufanya tukio lolote kwa sababu tayari tumeshafahamu ABC kwamba kuna kitu kinataka kutokea.
Na pengine niulize kwamba hili tukio ambalo limempata huyu binti ni wa kwanza au mlishai kulipata miaka ya nyuma iliyopita?
Naam. Nimeanza kazi shule ya msingi Tavilima toka 2013. Sijawahi kumbana na tukio hilo kwa wanafunzi hapa wa Kimasai, japokuwa wanakuwaga namba ndogo sana ambao wanasoma hapa. Nimelianza kulipata hili kwa mwaka huu, kwa sababu watoto ambao wamemaliza Kimasai wana muonekano wa urefu, haimaanishi kwamba ni wakubwa. Hiyo nimepelekea waonekane ni wakubwa, na kuna uwezekano labda walishapeana utaratibu kwamba hao wakimaliza bwana mimi niletee ng'ombe nini na nini. Sasa ndio likatokea kama hilo, na maana kama walikuwa na matarajio ya kupata hicho kitu walichokitaka basi kimeshindikana. Ndio.
Okay, kwa anaye kutazama kupitia chaneli yetu ya NYTV, nini kifanyike kama mwalimu?
Nachoshauri kifanyike, kwa sababu nilimshirikisha askari kata, sikuona msaada wote, niseme tu kweli wa kata. Nachoshauri ili watoto waweze kupata elimu, kwa sababu wana uwezo mzuri darasani na wanahitaji kusoma. Kama wangepatikana wafadhili waweze kuwasaidia watoto watoke kabisa ili eneo, itakuwa ni faraja kwao, na wao wana nia ya dhati kabisa ya kutaka kuendelea kusoma.
Mtazamaji wetu wa NYTV, niko katika ofisi ya mchungaji Ephraim Maondo, mchungaji wa kanisa la TAG hapa Iringa vijijini, ambapo anachunga kanisa hili ambalo liko kijiji cha Mfyome, na ni mchungaji ambaye anafanya kazi ya umisheni katika eneo la Umasaini. Na tukio hili la wanafunzi ambao wamefaulu na wakapata bahati mbaya ya kukatishwa masomo, ni kwamba waliweza kukimbilia kwa mchungaji wakampa taarifa, na yeye kama mchungaji ni mzazi ameweza kulibeba na akaweza kuwahudumia, lakini akaona hili jambo ni vyema akalileta kwenye umma ili wewe unayetutazama, wewe unayeangalia, kama kuna lolote unaweza ukafanya itakuwa ni vyema. Yuko hapa atakwenda kuongea na utakwenda kumsikiliza. Karibu.
Shukuru sana. Hii ni mara ya tatu NYTV kututembelea hapa, na hawa NYTV wamekuwa ni baraka sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ni kweli kabisa kwamba tunafanya kazi eneo la Masaini kwa sehemu, japo kuwa kuna makabila mengine upande mwingine, lakini haya matukio ambayo yamejitokeza kwa habari ya hawa watoto ni kwamba wanatokea sehemu fulani ambayo wamejitenga Wamasai watupu. Sasa kwenye haya mazingira mimi ni mchungaji ambaye nachunga kule. Tuna kanisa ambalo lipo pale, na lile kanisa hawa watoto wamefika mahali kama mchungaji wao wakawa wamenielekeza kwamba wanapatwa na shida, na kwa kabila hili la Kimasai sio jambo sio jambo geni, ni jambo ambalo ni kama vile ni jambo la kawaida, japo kuwa limeendelea kupungua kwa kiasi kikubwa, isipokuwa kuna vitu ambavyo vinaendelea kwa chini kwa chini, sio vinafanyika kwa uwazi kama ile miaka ya nyuma nilipokuwa nafika hapa miaka 10 sasa iliyopita. Kwa hiyo changamoto zipo kwa kweli. Hawa watoto wamefika mahali wamekutwa na hali hii ambayo si hali nzuri, na mimi kama mchungaji nikafika mahali kweli nikalibeba kwa mzigo mkubwa, kwa sababu hawa watoto wanatamani kusoma, wanatamani kabisa kusoma, yani ukiwaona kabisa wanatamani kusoma. Kwa mfano kama kuna mtoto mmoja ambaye utamuona hapo, utamsikiliza, ni kwamba amefika mahali akatoroka kule ambako alikuwa yuko, wamemchukua kinguvu ili aolewe tangu mwezi wa 8, lakini mwaka jana mpaka sasa akawa amerudi kwamba jamani, mimi sitaki kuolewa, nataka kusoma. Kwa hiyo hawa watoto kwa kweli wana nia nzuri sana katika namna ya kuendeleza zile ndoto zao, na ikiwezekana kwamba kama kuna mtu yote ambaye anaweza kafika mahali akaangalia jinsi ya vile hawa watoto wanavyotamani, kwa sababu wazazi wao kwa ujumla wake hawana namna, kwa ujumla wake hawana namna kabisa. Mimi nawafahamu, tunasali nao, lakini ukweli hawana namna ya kuweza kufika mahali kuwasomesha watoto wao, isipokuwa kinachotakiwa kwa kweli wanahitaji msaada mkubwa, na kama ingeliwezekana Kulingana na hali jinsi ambavyo mimi kama mchungaji nafahamu, ni jambo moja. Angepatikana Msamaria ambaye anasema kwamba labda nimchukue mtoto nimsomeshe, yani asomee nje ya mazingira haya, kwa kweli ungekuwa umeponya ndoto za watoto hawa katika namna na viwango visiokuwa vya kawaida. Isipokuwa tu tunahitaji watu wenye moyo na utayari wa hali ya juu ili ya kwamba tuweze kufanikiwa, watoto hao waweze kutimiza ndoto zao. Ni kwamba ninajua kuna mtoto mmoja ambaye kwa mfano hayumo humu, lakini amefika mahali amesoma, na mama yake kweli alivyoona hali halisi ya kusema mume wake anataka kumwoza, akamkimbizia hapa kwangu. Amekaa yule mtoto amesoma, na mpaka sasa hivi ninavyozungumza anasoma chuo kule Moshi, na amefaulu vizuri, na anasoma masomo ya sayansi, na najua ndoto zake lazima zitafika mahali zitatimia. Nikuombe tu ndugu yangu, hebu tuwasapoti hao watoto ili ya kwamba waweze kutimiza zile ndoto zao ziweze kutimia. Itakuwa ni jambo zuri sana, kwa sababu yale mazingira ambayo pia wanaishi ni mbali na shule, alafu ni mapori. Sasa ukiangalia kwamba hata kama mtu amepania kufanya jambo lolote baya, ni rahisi sana kumfanyia kile kitu ambacho mtu anaweza kama amekusudia. Kwa hiyo lengo la kusema kwamba kama inawezekana mtu akipatikana mfadhili aweze kuwachukua hao watoto, ni kwamba yale mazingira ambayo wanaishi sio rafiki kwa kweli. Kwa hiyo nikuombe, nimekuwa sina namna tu, lakini ukweli moyoni mwangu najisikia mzigo sana kuona hao watoto wanafikia ndoto zao. Lakini hata hivyo shida ambayo inakuja ni kwamba kama hao watu wanaweza kafika mahali wakachukua mahali kwa hao watoto wadogo kama hawa, jamani, kwa kweli ni jambo ambalo kwa kweli kijamii halikubaliki. Ila hii sio kwamba ni kesi. Najua kama vile awali nilipozungumza kwamba sasa hivi matukio hayo yanapungua, japokuwa yapo, hayafanyiki kwa wazi, isipokuwa sio kama ile miaka ya nyuma. Lakini pamoja na hayo, mimi niwaombe ninyi Wasamaria wema ambao mtakuwa mnasikia kwamba tunaomba msaada wenu kuwasaidia hao watoto ili waweze kufanikiwa kusoma, wala si vinginevyo.
Na kwa wale ambao wanatutazama kupitia chaneli yetu ya NYTV, pengine wakataka kutoa msaada, huo msaada umfikie nani? Nani yuko tayari kusimamia msaada utakaokuwa unatolewa na Wasamaria Wema?
Mimi niombe, kwa sababu mimi ni kama vile nimejitoa muhanga. Niombe huo msaada unaweza ukafikia kwangu, ili ya kwamba tujue unaenda mahali ambapo patakuwa ni sahihi, kwa sababu tukisema kwamba tuwapelekee wale wazazi, bado mazingira yao kwa kweli yani sio mazingira mazuri, sio rafiki. Kwa hiyo niombe tu kama ni msaada basi tutapeana namba za simu ili ya kwamba msaada huo uweze kufika kwangu na tunaweza tukaongea mkanijulia mimi, kwa sababu mimi ndio ambaye nimejitoa muhanga kwa ajili ya jambo hili.
Na mtazamaji wetu wa NYTV, kama ambavyo umeweza kusikia, huyo ni mchungaji Ephraim Maonda ambaye anachunga kanisa hili la Mfyome lililoko Iringa vijijini. Kama ambavyo umeweza kumsikia, ni eneo ambalo analichunga, na haya ambayo anaongelea ni mambo ambayo ameyaona, ameyapitia, na hawa ni watoto ambao wako mikononi mwake. Na kama jinsi ambavyo ameweza kueleza ya kwamba mazingira wanayoishi si mazingira rafiki. Kwa hiyo ikitokea ukatokea msaada au msamaria mwema au watoto wakatafutiwa boarding, itakuwa ni salama kwao. Pengine huwezi ukaishi nao nyumbani, lakini wakatafutiwa boarding, wakakaa huko mashuleni, wakawa ni watu ambao wanakuja tu kusalimia na kurudi shuleni, itakuwa ni salama kwao. Nikushukuru wewe mtazamaji wetu ambao umeendelea kutufuatilia, na imani kabisa kuna jambo ambalo litakuwa limekugusa na kwa namna moja au nyingine utaweza kufanya kitu. Mungu akubariki. Asante sana mchungaji.
Amen, asante sana. Karibu.